Kwa hiyo mimi hakuna kitu ninachojivunia kushangilia timu ambao sehemu yoyote nikijieleza tukiingia ukifuatilia unajua ni ya wapi.
Mm.
Raha tupu.
Bana sawa, msikilizaji wa 104.6 DSJ FM kupitia D Sports.
Sisi hao.
Ni mambo ambayo yapo humu ndani. Kigelegele Yanga yuko vizuri kweli kweli. Kaisi yupo humu ndani pamoja na Baraka na Amina, tuko vizuri. Kigelegele Yanga,
Naam.
kwa mara ya kwanza kabisa kuanza kuifahamu Yanga na kuishabikia Yanga, unakumbuka ilikuwa lini na kipi ambacho klabu zipo nyingi hapa, kuna Azam, sijui Simba, Mtibwa, zote hizo, KMC, hata Pamba nao wapo, Mashujaa huko chini wapo. Kwa nini ikawa Yanga na lini?
Yanga. Kwanza mimi nikwambie, mimi chanzo cha kuipenda timu ya Yanga Africans.
Mm.
Kwanza sikujuaga kama Yanga ni timu, nilikuwa najua Yanga ni mtu.
Yaani ulikuwa unajua Yanga ni mtu.
Ndio sikiliza sasa hapo baba.
Ndio.
Sasa mimi nakumbuka, sikumbuki kwa ni mwaka gani, nilikuwa bado mdogo.
Mm. Ndio.
Mama walikuwa wanapika mahindi yale ya njano, kuacha yale ya Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, ilikuwa ya rais wa pili
Mm.
Mwinyi.
Mm.
Mwinyi. Yalitolewago yale mahindi tukiwa bado tuko kijijini huko. Kipindi hicho nimetoka Musoma niko Meatu Sakasaka huko Shinyanga hiyo.
Ndani ndani.
Ambao sasa hivi imegawanywa mara mbili, kuna Shinyanga afu kuna Simiyu.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa Simiyu, wilaya ya Meatu, kijiji kinaitwa Sakasaka, huko ndo tulikuwepo huko.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa wakati unapika yale mahindi, ule unga kwa umeisha ule wa njano.
Mm.
Baadaye mimi sasa nakuja kesho yake hivi nakuta mama akapika ugali mweupe, nikaanza kulia mimi.
Mm. Ah.
Navolia baba kumbe ni Simba. Alafu mama yeye bendera hivyo hivyo tu, yeye anaenda tu aelewe.
Mm. Mm.
Ingawa sasa hivi naye kaishahamia Yanga. Sasa mimi nalia na galagala pale, napigwa. Baba naye akawa ameingia pale.
Mm.
Analia nini huyu? Si unajua tena Wakuria. Kama eti nataka mahindi ya Yanga.
Wakuria tena ndio. Ah.
Ya Yanga. Makofi, makofi. Kimya nikaka. Kimya, ila roho inauma sasa, nataka ule huyu Yanga. Inaonekana huyu Yanga. Sasa pale ndio ikaanza kuniingia.
Mm.
Kumbe yale mahindi yanaitwa Yanga.
Ndio.
Basi Yanga Yanga. Baadaye zimepita siku mbili tatu, mimi bado nawaza vile vile Yanga Yanga Yanga.
Mm.
Nikaja nikaa siku nikasikia Simba na Yanga wanacheza. Mimi nikasema mimi nipo kwa Yanga huyo huyo.
Eh. Unga ambako napenda unga wake huo.
Mimi nipo kwa Yanga huyo huyo.
Eh.
Sasa waliposema Simba na Yanga mimi najua ni watu ndio wanacheza. Kuna mmoja anaitwa Yanga, mwingine Simba.
Ndio. Kumbe ni timu.
Kumbe ni timu. Sasa mimi nikamwambia mama, mimi nipo kwa Yanga.
Eh.
Yanga kumbe ana roho nzuri hivyo.
Ah.
Yanga hadi anawapa watu mahindi. Na mimi nikikuwa nataka niwe kama Yanga, niwe nawapa watu vitu.
Eh. Mm.
Kumbe ni timu bwana.
Ndio.
Tukaenda baadaye mambo yakaingiliana na nini, tukawa tuko busy kuja kukaa kabisa kuelewa kwamba ni timu.
Eh.
Nilipoanza shule, nakumbuka mimi nilichelewa pia kuanza elimu ya msingi.
Mm. Ndio.
Nimeanza elimu ya msingi kwa na miaka 11.
Oh.
Yaani mfupi kwa umbo, mkubwa kiumri.
Eh. Kiumri.
Sasa ukienda tu kila nikipelekwa namba niweke
Pigishe
Sikio.
mkono sikioni.
mkono.
Sasa kila kinaishia hapo. Sasa 2000 ndio mdogo wangu tumekuja hapa Igunga Tabora.
Mm.
Ndipo pale sasa ndio walipohamia wazazi. Sasa napelekwa mdogo wangu ati akaanze shule, alafu mimi naambiwa bado we nililia nikagaragara hapo shuleni.
Mkubwa.
Ikabidi mdogo wangu arudishwe, mimi nipelekwe.
Mm.
Ndio nikaanza shule pale. Ndio mambo sasa ya Simba Yanga nini, mimi Yanga tu, Yanga shule hiyo mpaka tunamaliza, mimi Yanga.
Mm.
Mkikaa upande huu wa Yanga wa Simba wakae huku, mimi Yanga. Huyo huyo ndio baadaye kujua sasa mambo ya timu na nini. Mwisho wa siku mpaka ndio nakuja kushuhudia zile tunapigwa zile goli 5 zile.
Eh.
Mambo ile nasema zilipendwa hizo.
Zilipendwa. Kwa hiyo zile tano zilipendwa.
Zilipendwa. Zilipendwa. Sisi tunaongelea kidigitali sasa hivi.
Ah.
Unaona? Kwa hiyo mimi yakawa amepita yale, mwisho wa siku miaka imeenda imeenda, nimemaliza kidato cha 4, nikaenda Kahama, nikaja Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio nilipofika, nikawa mishemishe zangu.
Mm.
Yanga ikicheza mimi na jezi zangu mtaani kama kawaida.
Ndio.
Kama nipo kazini na jezi, kama siko kazini jezi kama kawaida.
Mm.
Kwa hiyo nikiwa mtaani kuna kiamsha ni balani kwa Kawe kwa amani pale.
Mm.
Watu wakaanza kunifahamu na wananiita Nyambe. Sasa maana mimi lile jina la Nyambese ndio lilikuwa linavuma sana.
Mm. Ndio.
Nyambese Mwita. Sasa watu waka Nyambe Nyambese.
Ah. Jina original hilo.
Baadaye akaanza kunibadilisha badilisha na niita jina la marehemu Kinyambe yule. Kinyambe wewe. Basi. Baadaye ndio ikawa Yanga imetokea inaenda kucheza mashindano ya Super Cup ya nani hapo Kenya. Ikabidi watafute mashabiki ambao wataenda kuisupport Yanga yetu. Sasa wakitangaza pale klabuni wataenda mashabiki wangapi, wakawa wanawatafuta kimya kimya. Kwa hiyo kupitia tawi la Yanga la Kawe pale, wakali wa Jakaya ndio na mimi wakasema kuna mwana Yanga mwenzetu hapa kile yule jamaa yupo, wananitafuta.
Kawema. Mm.
Nikapigiwa simu nikaitwa pale, baadaye nikapelekwa makao makuu. Nilipofika tu ndio mimi kupiga hicho kigelegele kwa mara ya kwanza nawapigia pale, I love you Yanga.
Mm.
Mwah. Hakuna aliandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wacha itue.
Mm.
Sasa watu wakawa wanashtuka, hii kali, hii kali. Rudia. Watu wananichukua kwenye visimu vyao, wanachukua ni mara wakanichukua waandishi wa habari, mara kunichukua chukua pale.
Mm.
Sasa baadaye tunaambiwa turudi nyumbani, ambaye ana pasipoti hawezi kusafiri. Nikawa mnyonge tena.
Eh. Da.
Nikaitwa tena kipindi hicho katibu mkuu wa Yanga Africans akiwa nani?
Mm.
Boniface Mkwasa, kina Cesarimo wakiwa wajumbe wa kamati kuu.
Ndio, Charles.
Nikaitwa mle ndani sasa kwa katibu.
Mm.
Nikaitwa, vipi mbona umekuwa tena mnyonge ghafla? Nikamwambia mimi sina pasipoti.
Kama uwe mkweli tu.
Nikaambiwa wewe nenda kajiandae na safari, wewe tunaondoka na wewe.
Ah.
Nikasema woyo, kipindi hicho mifuko ya lambo bado haijafungiwa. Nikarudi nyumbani nikamwambia wife, nikaangia mandazi kakanga, nikajaza lambo yangu kafunga.
Eh.
Kwa nililala siku hiyo? Wewe alale nani?
Eh.
Naenda Kenya kwa sababu ya Yanga yangu, timu naipenda kutoka ndani ya moyo.
Eh. Maandazi yako hapo.
Mimi huyo tukatoka pale sasa tukaenda usiku saa 8 nikaenda kwa jamaa ambaye nilikuwa nitakuwa niende naye pale klabuni.
Mm. Mm.
Wewe mbona mapema hivi? Nikamwambia twende, nikabidi nilale sebuleni kwa jamaa.
Eh.
Alafu ili pakucha tuondoke naye sasa Jangwani. Tukaenda Jangwani saa 12 ile tupo pale. Nilipofika tu kama kawaida mimi nakiamsha tu.
Eh.
Huyo mara mchezo mimi nikaingia kwenye basi sasa tuanze safari hao Kenya.
Ah, una uhakika tena? Eh. Kenya hiyo.
Tulipofika pale Namanga mpakani wakanikatia ile
Mm.
ya wiki 3.
Ndio.
Kakatiwa pale nani yangu huyo, tukavuka tukaenda na mechi ilikuwa inachezewa Nakuru.
Mm.
Tulipofika tulikuwa tunacheza Kariobangi Sharks. Tulipofika pale tunafika tunakuta timu ishafungwa goli 2. Unaona? Sasa mimi nikaingia pale ndio ninawaambia kina Hassan Kesi enzi hizo.
Mm.
Yanarudi, yanarudi.
Eh.
Sasa ndio nimeingia pale naamsha, na nilikuwa na mpama mmoja mrefu, unaenda unarudi.
Eh. Kigelegele cha kutosha.
Vigelegele kama vyote.
Eh.
Sasa tu Wakenya sana wananishangaa tu.
Huyu nani huyu?
Kaka jamaa. Hii ni balaa, hii ni hata. Sijakaa sawa tukapigwa chuma ya 3 ngoa. Oya ndio tukapata kamoja na sisi tukafuta machozi.
Mm.
Baadaye mechi imeisha tunatoka.
Eh.
Tunatoka ndio tukasemaje? Kesho sisi hatuondoki, tusubiri Simba atakapocheza na Leopard, atakapofungwa hii na sisi tumzomee.
Mm.
Sasa kipindi hicho Simba iko vizuri kaka.
Aha.
Tumerudi hotelini, aya, kesho yake twende. Si unajua Simba na Yanga umbea muhimu.
Mm.
Tena umbea ambao hauna posho lakini inakulazimu tu.
Lazima ushuhudie mtu anavyoenda Kibra.
Mimi mwenyewe mbea. Aya, kwa Simba na Yanga.
Mm. Eh.
Mimi mwenyewe mbea, mimi nipo.
Ala.
Basi tulipofika pale, Simba sishinde. Roho zikatuuma. Nikatoka pale ndio waandishi wa habari pale wakaanza kunihoji, nikakitwanga kama kawaida.
Mm. Mm.
Hakuna aliandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda yenyewe, ni ya kwetu, pwete ya pwete, wacha ituue.
Mm.
Wakenya tukatoka pale sasa tukaanza safari usiku huo huo hatukulala. Tukarudi Tanzania.
Eh.
Tuliporudi mimi nikaendelea na mishe zangu zingine. Sasa mimi niko huko napiga piga kazi, mara nasikia nikiwa kwenye mishe zangu watu, mbona hiki kigege tunakisikiaga kwenye redio?
Eh.
Vipi? Anasemaje wewe kwenye redio? Hivi na hivi, tumeipenda nyache tu. Nikamwambia ni mimi huyo. Sasa mara mimi huwa sipendi vitu vya kuambiwa, nataka nithibitishe mwenyewe.
Mpaka usikilize mwenyewe ndio.
Nikaja nikathibitisha sasa. Ndio kutoka pale sasa siku hiyo nikaenda moja kwa moja kwa kituo hicho cha redio, nikaenda nikamwambia hicho kigelegele mnachokipiga huyo mtu ndio mimi hapa.
Mm. Mm.
Hebu tupe kama kawaida.
Ukakitwanga.
Wenyewe sasa wakawa nahisi labda kuna vitu waga naweka mdomoni, kumbe ni ulimi tu wenyewe tu.
Eh. Ulimi tu.
Muumba huyo, Mungu fundi.
Eh.
Nikakitwanga pale, wakanikaribisha, basi njoo kesho. Sikurudi Kibaha, ikabidi nilale pale pale.
Mm.
Au kesho yake nikaingia kwenye kipindi nikaweka sawa watu, maisha yakaendelea.
Kama kawaida.
Kwa kuanzia hapo sasa mimi sasa Ndio nikawa karibu sasa na klabu yangu ya Young Africans.
Mm.
Tukatoka hapa, kuna mechi ambayo tulikuwa tunaenda kucheza Mwanza.
Mm.
Tunaenda mashindano haya haya tuliopo sasa hivi haya ya mashindano makubwa haya ambao wenzetu hawapo, msimu huu wameambulia patupu, wametoka yani hamna chochote.
Mm. Mm. Eh.
Yaani unaposema hamna chochote Simba, yani ile Simba ile ni kama Ihefu.
Eh.
Maana mafanikio ya Ihefu kuifunga Yanga, ishi unataka ukatae sasa.
Yaani Simba kama Ihefu hivi. Mimi sikatai.
Ishi. Yani Simba ni kama Ihefu.
Eh.
Kwa nini? Ihefu mafanikio yake msimu huu kuifunga Yanga Africans.
Eh.
Aliifunga Yanga magoli haya mawili.
Ala. Mawili. Eh.
Haijalishi Yanga sisi tulishinda ngapi.
Mm.
Ila alitupiga goli mbili.
Unbeaten ile mnatolewa pale.
No problem.
Eh.
Alafu wale walishirikiana mpaka na watu wa Ulaya, walishirikiana na Arsenal kuifunga Yanga.
Kuifunga Yanga.
Arsenal nasi ndio tulikuwa tumelingana naye rekodi yake, ndio tutaka tumpite sisi siku hiyo, tufike unbeaten 50, ndio tukafungwa sasa siku hiyo.
Eh. Eh. Kwenye
Unaona? Kwa tukaishia unbeaten 49.
mm.
Siku hiyo baada ya Ihefu tumekuja kucheza na nani aliyetufunga tena mwingine? Si Simba.
Mm. Yeah.
Simba sikatufunga goli mbili.
Goli mbili naye.
Si mbili bila. Kwa ndio mafanikio yao. Kwa hiyo maana ukiulizwa hapa nani anaongoza ligi NBC, nani kaongoza Yanga.
Yanga.
Kwa tofauti ya pointi ngapi? Ukishazitaja zile pointi, ina maana hao wengine wote wajazie sifuri.
Mm.
Sifuri Simba sifuri nani sifuri mpaka yule mtu amshe Polisi Tanzania sifuri nani, wote sifuri sifuri.
Kwa hiyo kigelegele ungepewa ile ya kuweka alama ile.
Unaona?
Ungechora tu.
Kwa sababu unamwekea Yanga pale pointi ana tofauti ya pointi 5, si ndio?
Mm. Mm.
Unaweka pale 5, alafu hizi hawa wengine sasa yai sifuri, yai hakuna kitu. Kwa hiyo Simba ni kama Ihefu tu, mimi hainistui wala hainishughulishi. Mimi naendelea kujivunia timu yangu ambayo inanipa, yani kila siku inaongeza hatua zaidi. Leo hii niko kwenye mashindano makubwa ya Afrika.
Mm.
Unapoambiwa mashindano makubwa ya Afrika, baada ya kombe la dunia, mashindano yanayofuata makubwa ni makombe ya mabara. Makombe ya mabara yakiwemo klabu bingwa, shirikisho. Kwa hiyo mimi nipo kwenye shirikisho, lakini ni CAF Confederation.
Mwenzenu alikuwa klabu bingwa.
Pwete lea pwete kambulia nini?
Si amefika robo finali kigelegele.
Sasa miaka mingapi anafika robo finali? Sisi sio wa robo.
Mm.
Sisi tumemuonyesha nia ya dhati kweli, kwa sababu na hii sisi ni kutokana na tulivyoamua kuingia kwenye mabadiliko kweli.
Mm.
Na wakati tunaelekea kwenye mabadiliko, mimi niliwaambiaje, Simba anaweza akatangulia, lakini anayetekeleza ni Yanga.
Ala, yani kwamba Simba
Na huwa anatangulia, lakini anayetekeleza ni nani?
Yanga.
Yanga. Kwa hiyo mpaka sisi tutekeleze, ndio hao wengine na wenyewe watafuata. Hata ukija kwenye swala la mpira, sisi ndio tulianza, wakafuata wao.
Mm.
Kwa hiyo sisi huwa hatusumbui, ni kama tembo tu, hasumbuliwi na nani, na mkonga wake. Simba kwa hiyo yeye atulie tu. Mimi nipo sasa hivi klabu bingwa ulimi koma. Nipo kombe la shirikisho, ulimi hauna mfupa.
Ah. Ndio.
Lakini hata nikisema hivyo, si kafu. Yes, ni kafu.
Lakini kule ni CAF Confederation, huku CAF Champions League.
Kwa pwete lea pwete, yeye yuko wapi? Ukimuuliza sasa hivi yeye anapambana tu na Yanga, leo kacheza na nani? Yupo huko. Huyo Mwarabu mwenyewe anaweza akaona kapata mashabiki wa ukweli. Kumbe maskini ya baba. Hao Simba sio mashabiki, yani wenyewe wapo hapo tu. Yanga akicheza na EF wao watashangilia EF. Yanga akicheza sijui na Club Africain watu wa Club Africain.
Eh.
Sasa hivi tuko na USM Alger na wenyewe wanamshangilia USM Alger. Alafu ile game yenyewe ile. Wewe mechi gani ushaona? Yaani eti ukienda half time na mvua nayo inaenda half time. Ukirudi na mvua nayo inarudi. Yanga akishika mpira mvua inaongezeka. Akiwa anashambulia Yanga mvua inaongezeka. Mwarabu akiwa anashambulia kamvua kanapungua.
Ah ah.
Sasa nawaambiaje, mvua haipandi ndege.
Mvua ipande ndege.
Mvua haipandi ndege.
Mm.
Tumetoka hapa tunakwenda kupindua meza, wametaka wajataka, na sio kwamba unataka, unalazimishwa. Hii ndio klabu bora ya Tanzania, hii ndio klabu bora Afrika Mashariki na Kati. Nani sasa mbele ipo kwenye mashindano makubwa? Nani? Kwa Kenya timu gani ipo kwenye mashindano makubwa ya CAF?
Hakuna.
Uganda timu gani ipo kwenye mashindano makubwa ya CAF?
Alikuwepo Vipers naye.
Mpaka sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi nani ambaye ipo kwenye mashindano makubwa ya CAF?
Of course yambaki Yanga.
Nani? Kwa hiyo sisi hao Young Africans, there is no any team can compare with us.
Eh. Ah ah.
Tupo kwenye mashindano makubwa na ndio maana tumepewa ndege. Ukinuna ndege tumeshapewa, usinune ndege tumeshapewa, na hata ukituangalia vibaya vibaya tukipita mtaani haisaidii. Sisi ndege tumeshapewa Kwa sababu tumejitahidi. Hata katika mtihani mtoto wako anapofanya vizuri kuna motisha. Sisi wote ni Watanzania. Sasa katika Watanzania hizi timu tuna kiongozi wetu kaona mwanae Yanga kafanya vizuri, kampa motisha. Sisi tumepewa motisha. Kwa hiyo tusipande ndege eti tuikataa.
Hiyo motisha ya mama inapigwaje hiyo?
Motisha ya una I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love Yanga. Nyanga nyanga, tumepewa ndege. Umia sasa umia. Tupo kwenye kombe la kafu. Umia sasa umia. Wewe umeishia kuwa mshindi wa pili. Umia sasa umia. Umekosa chochote. Umia sasa umia. Ila sema inaumaga hiyo. Inaumaga hiyo.
Inaumaga eh?
Asikwambie mtu wewe kukosa chochote msimu mzima. Umejiandaa alafu unaambulia patupu. Tumepanda ndege tena ni ndege haswa. Kombe tunakwenda kulileta hapa, na tukishalileta tunapitia Msimbazi, linakaa wiki moja mzima.
Aha.
We.
Wao unaliangalia kugusa uruhusiwi. Maana kuna watu mikono yao ina gundi. Ukimpa guse, unashangaa limeng'ang'ania pale, kila mkihangaika unamnyang'anya, ameng'ang'ania. Kuna watu mikono yao ina gundi. Kwa hiyo wataisha kuliangalia tu lile lile lile.
We.
Sisi wale.
Kigelegele.
Na
Nimesikia umesema mvua haipandi ndege.
mvua haipandi ndege.
Nimepita sehemu kwa majirani zenu, watani zenu, nimesikia wanasema wanatuma ndege kule.
Wanatuma
Wanatuma mvua. Ikifika kule mvua kama huku.
wapi?
Mkienda half time mvua nayo half time.
Mimi nikwambieje? Kule mambo ya tumoshi moshi hayana nguvu.
Mhm. Kabisa.
Ukitaka kuthibitisha hili, ilikuwa ni msimu gani ule walienda South Africa hawa pembeni pembeni hao, hawa pembeni pembeni hao majirani wa pembeni pembeni, Waswahili wa Pemba hujuana kwa vilemba,
Sema majirani zako wa pembeni kina nani?
Ala.
washajua huko. Walienda wakawasha moto katikati.
Mhm.
Sasa wewe wakawasha moto na bado wakafungwa. Walivyokuja hapa tena ndio vile wakaleta mambo yao tu moshi moshi, wakaishia kushinda sijui goli 3 walishinda 3 lakini kule walikuwa wameshapigwa 4, wakawa wametolewa.
Mbona kwenye mvua walifanikiwa sasa?
Kwenye mvua hii mimi ndio mimi nichanganya. Alafu sisi tulikuwa tunawapa sisi tulikuwa tunawapa mtego ili tuwasikie.
Yaani hujaelewa ni nini wamepatia.
Maana kila mechi ukifunga, kila timu ukiifunga utasikia ya timu mbovu, wamekutana na timu mbovu. Kila unaifunga. Haya, sasa hapa tumejiangusha, tuwasikie.
Kwa hiyo uliingia kwenye mfumo.
Tumeshawasikia maneno yao. Wamesema klabu nani USM Alger ni timu bora. Sasa tunakwenda kwa Twanga alafu wabadilishe maneno yao.